Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unanijua mimi ni mhubiri wa Injili na ni mchungaji. Ninabidi niongee ukweli. Ninakuomba sana leo uwape hapa muda wazungumze wenyewe hawa watu. Nakuomba sana. Tulikuwa na rafiki yetu mkuu wa mkoa wetu Mheshimiwa Amos Makala. Sehemu nyingi alikuwa anafika anasema hakuna kuuliza swali, nimeshazungumza kwisha. Lakini wewe ndugu yangu mkuu wa mkoa ni mtu mwenye hekima sana. Nimekuona ulivyoendesha mambo kule Mbeya, ulivyoendesha mambo kule Mwanza, na kila sehemu palipokuwa na shida wewe ulitatua. Na kusihi sana sana, muda wako mwingi wa leo uutumie kuwasikiliza hawa watu. Waache wazungumze dhiki yao na kero yao na taabu yao. Kuna wengine waliwekwa ndani, kuna wengine walifungwa, walifanyiwa mambo ya ajabu. Na bahati nzuri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, DDC ni taasisi ya serikali, sio taasisi ya mtu binafsi. DDC alichukua eneo la eka 5,000 na ndio mgogoro mkubwa kuliko yote hapa Mabwepande. Tukifanikiwa kumaliza mgogoro huu, tutakuwa tumemaliza migogoro ya jimbo la Kawe na hasa kata ya Mabwepande kwa asilimia 85. Kwa sababu eka 5,000 ziko ndani ya DDC. DDC alipata hati 1984, akaliacha eneo hili kwa miaka 30. Amekuja kurudi juzi, wakati ndani ya eneo la hati hii wananchi na wenyewe wana hati. Kuna hati zaidi ya 100 na kitu ndani ya hati ya DDC. Kwa hiyo na DDC mwenyewe, kwa sababu ni taasisi iliyo chini yako, kwa sababu ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, hajalipa kodi, anadaiwa kama bilioni 2 hivi, hajalipa na yeye. Sasa wananchi na wenyewe wanaona huyu na yeye mbona hajalipa kodi? Huyu na yeye mbona kaliacha eneo lake miaka 30 na kitu? Na hapo wananchi wanawaza DDC sio taasisi ya upimaji. Tunajua kisheria mwenye uwezo wa kupima na kupanga ni halmashauri. DDC anafanya nini Mabwepande? Mambo haya sasa yamewafanya wananchi wakereketwe, wasiwe na amani kabisa. Mwanzoni DDC alikuja akasema wanatakiwa wapimiwe walipe 6,500 kwa square meter. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nilikataa. Na DDC alichora kwenye nyumba za watu DDC DDC, nikamwambia mimi futeni. Nyumba hii ni mali ya wananchi, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametuelekeza sisi wasaidizi wake kusimama upande wa wananchi panapotokea matatizo kama haya. Na wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umekuwa ndio kinara namba 1 katika kusimama upande wa wananchi, na kusihi utumie muda wako mwingi kuwasikiliza zaidi wananchi, madai yao, wanachodai, alafu baadaye itakusaidia sana kujua uwasaidie nini ili mambo yao yawaendee vizuri.